Sana Raya kwa taarifa hiyo. Wanafunzi 61,504 waliofaulu kuingia kidato cha kwanza mwaka 2021 sawa na asilimia 86.94 kwa mkoa wa Dar es Salaam wameteuliwa katika awamu ya kwanza kwa ajili ya kuanza masomo Januari 2021.
Kila mwanafunzi aliyefaulu kujiunga kidato cha kwanza kwa muhula unaoanza mwakani 2021 wote watajiunga kidato cha kwanza.
Aidha, wanafunzi 14,926 ikiwa wavulana ni 6,926 na wasichana 8,000 sawa na asilimia 13.06 ya wanafunzi waliofaulu watapangiwa shule awamu ya pili baada ya kukamilika miundombinu ya madarasa. Akitangaza matokeo hayo, katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Paul Makanza amewapongeza walimu, maafisa elimu wa wilaya na mkoa pamoja na wanafunzi waliofaulu kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika na kufanya mkoa wa Dar es Salaam kushika nafasi ya kwanza kwa ufaulu kati ya mikoa 26 hapa nchini.
Nawasihi sana wazazi, hii fursa ya elimu bila malipo ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa Watanzania waitumie kwa ukamilifu. Niite hii ni neema. Naomba wakuu wa shule wahimize sana wazazi waweze kuwapa ushirikiano ili huu mpango uweze kufanikiwa kama ulivyotarajiwa.
Kusiwe na kipingamizi chochote, aidha cha michango au cha nini, mtoto akaripoti shule na wapokelewe wasome shuleni. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu wananchi wote, matokeo yametolewa na yanapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Kikao hicho kilijumuisha wakuu wa wilaya zote katika jiji la Dar es Salaam, wakurugenzi na mamea wa manispaa pamoja na wabunge wote wa jiji la Dar es Salaam ambao baadhi yao walizungumzia matokeo hayo.
Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi kwamba tumeshaanza kuifanyia kazi na tulianza mapema, na kwa sababu tumeshakuwa elimu katika mkoa wa Dar es Salaam namba 1 katika Tanzania, tutahakikisha kwamba miundombinu yote tukishirikiana sisi viongozi, wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi na mamea na waheshimiwa wabunge, tutapita maeneo hayo kuhakikisha kwamba awamu ya kwanza inakamilika na awamu ya pili inakamilika, kuhakikisha kwamba watoto wote ambao umewatangaza leo waweze kupata kuingia madarasani.
Kila mwisho wa vita ni mwanzo wa vita nyingine. Leo mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa wa kwanza, tumeshinda vita, lakini ni vizuri tujue kwamba mwisho wa vita hii ni maandalizi ya vita nyingine ijayo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis kwa taarifa hiyo.